Hello guys. Kwa majina naitwa Shaibu Shabani Ahmad Mitaka Rubonga. Wengi wanapenda kunitambua kwa jina la Wanyika TZ. Mimi ni producer wa tamthilia inayoruka kwa sasa inaitwa Moyo wa Tahira. Najua mnafikiria mengi sana kuona kwamba kwa nini episode mpaka sasa hivi imeweza kuchelewa. Tulikuwa kidogo na maboresho ya episode. At least ziwe katika maadili mazuri, maadili ya kidini, maadili sahihi, na ndio maana mmeona tumeweza kuchelewesha episode. Lakini nafikiri anytime kuanzia sasa episode zitakuwa ziko tayari na zitaendelea kuruka kama kawaida. Kwa hiyo endelea kusupport, endelea kusubscribe, endelea kulike na kucomment pia, ili uendelee kupata kazi zetu zaidi. Shukran sana.
Sikiliza. Nataka nikuonyeshe kama mimi mwenyewe nina roho mbaya kishenzi.
Hii tena ishakuwa balaa, ishakuwa makubwa haya jamani. Mimi tangu nianze shughuli zangu sijawahi kufeli hata siku moja, hata siku moja. Ndio mara ya kwanza leo. Ukiona vile tumefeli hatujafanikisha.
Naomba moyo, moyo wa TAHIRA.
Nina roho mbaya sana ya kukuzidi wewe. Nisikilize, niangalie hapa, angalia hapa. Na kuanzia leo hapa ndio patakuwa makazi yako. Haya ndio atakuwa maisha yako. Sawa.
Naomba moyo, moyo wa TAHIRA. Moyo utie hamasa. Moyo, moyo wa TAHIRA. Moyo utie amani.
Au nao umekosea kunuiza? Wewe utakuwa umekosea wewe.
Bibi, tuheshimiane basi. Mimi nimekosea vipi wakati kila siku mimi ndo nakusumbua? Yaani tena niende pale mimi nikosee, na maana mimi simjui yule au?
Haijawahi kutokea kuwaka moto, ina maana kama imewaka moto ndio kazi hamna tena kilichofanyika pale.
Sawa, sababu nini?
Ndio tumefeli, sijajua bado mjukuu wangu.
Unajua bibi wewe uko serious kabisa.
Inawezekanaje dawa zilipuke ziungue? Inawezekanaje? Utakuwa umekosea wewe.
Zimelipuka, zimeungua na mimi nilikuwa nafanya kama ulivyonielekeza. Sasa mimi nikosee kunuia, na maana mimi simjui.
Haya, mdogo wangu, leo utakula nini?
Sijisikii kula.
Hujisikii kula? Sasa kwa nini lakini unasema hujisikii kula?
Sijisikii kula. Na ya embe tu. Na embe bichi.
Kuna hamu ya embe bichi. Mimi najua tunapenda vichachu chachu nini basi.
Eh, ndo vizuri hivyo.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Embe nitaenda kukufuatia sokoni. Sawa? Nikitoka kwenda sokoni nitaenda kukuchukulia embe. Lakini mimi nilikuwa napenda useme unakula nini kwa sababu si unajua hali yako hiyo. Haya, mimi nilikuwa nataka uchague mdogo wangu chakula utakachokula leo ambacho unajisikia mwenyewe leo nataka nile hiki dada, mimi niko tayari.
Yani sijisikii, yani mimi kila chakula nasikia kutapika tu.
Sipendi mdogo wangu uteseke, alafu mimi napenda ule ukila ukishiba hadi kiumbo hicho kinatoka, yani kipo fresh. Si unanielewa?
Sijisikii kula.
Unaniuzi bwana. Sawa? Mimi nataka udeke mdogo wangu. Upo kwa dada yako, dada yako ndio mimi. Nakupenda hatari.
Mimi mgeni kwangu le, namjua kila kitu, namjua kiundani, nikosee wapi sasa?
Hii ni kubwa kuliko. Sasa unasikia? Hii kazi niachie mwenyewe. Nataka nikuandalie kitu kikubwa kizuri zaidi ya hapo. Sijawahi kushindwa mimi. Sijawahi hata siku moja.
Unajua wewe unachukulia poa sana. Unajua bibi, mimi nishakuangalia unachukulia hivi vitu kama rahisi rahisi. Eti unasema tu kirahisi kwamba huenda kuna kitu nimekikosea kidogo. Ina maana kumbe mimi ninavyozidi kuumia wewe unafurahia. Si ndio?
Mjukuu wangu ukisema hivyo makosa sasa. Au hivi vitu nataka uvifanye wewe mwenyewe? Ushakuwa mkubwa tena tayari na wewe. Maana tunabishana sasa.
Sio kubishana bibi, sio nishakuwa mkubwa nifanye mimi mwenyewe. Wewe kila siku subiri na kutengenezea kombola kubwa, subiri na baadaye anakuja tumefeli tufanye hivi. Anavyozidi kukaa kule, wewe unafurahia na kule anakaa na mwanaume na unalijua hilo. Haya, unataka nini kitokee kule?
Sijisikii kula basi.
Sikiliza mdogo wangu, yani mimi ninavyokupenda. Sawa? Nataka niende sokoni Nataka nikakununulie ndizi, nikupikie mtori, nikutilie na nyama. Leo ule mpaka yani ujizagamue mwenyewe. Yaani ule urizike. Si unajua tena kitoto chetu hiki. Hey, shoga mimi nataka kitoke hivi. Kimefura.
Kweli? Haya.
Sawa.
Nitajitahidi kula.
Umenielewa mdogo wangu?
Nitajitahidi kidogo kidogo, lakini nakwambia nitatapika.
Hapana, usifanye hivyo. Mdogo wangu nakupenda. Hebu deka basi, upo kwa dada yako. Mimi ndo dada yako. Sawa? Ninakupenda, yani nakupenda mdogo wangu. Nipo kwa ajili yako wewe pamoja na hiki kiumbe chetu, sawa? Alafu hasa jana shemeji alivyokuja, yani siku hizi nakuona kama umebadilika, unambadilikia shemeji, kila akija umemnunia. Kulikoni?
Unataka nini kitokee? Kila siku subiri, kila siku subiri. Haya, unataka nini? Amtie mimba. Ah, wazae watoto, wazidi kupendana. Unafikiri atarudi tena kwangu yule?
Mimi mjukuu wangu mgani, sifurahii hata mimi ili na nyumba kwanza hapa naumia kukuona wewe unavyohangaika. Unajua unateseka kiasi kikubwa sana. Mimi mwenyewe sipendi. Ndio maana nikakwambia tafanya chini juu ili iwezekane umpate awe wa kwako kabisa, tena wa moja kwa moja. Sasa hii kazi niachie mwenyewe, tuelewane.
Bibi. Bibi. Mimi nakwambia tena bwana. Umeelewa? Kama uwezi li jambo, uniachie mwenyewe nijue nitafanya nini. Kama nitatumia nguvu, kama nitatumia nini, nitatumia. Wewe unachokifanya mwenyewe unaonekana ukielewi. Ungekuwa unakielewa, usingekuwa tunachoshana kama hivi, tunakaa tunachoshana choshana, mwisho wa siku tunaungua moto, mwisho wa siku unakutana nilipoka mimi mwenyewe. Kama umeshindwa basi, kama umeshindwa basi, niache nitumie mwenyewe ninapojua bwana.
Makubwa mwanafyale, makubwa.
Hata sitaki hata kumuona kwanza. Tumaini namchukia. Si mimba hii imefanya nimchukie.
Haki ya Mungu. Kwa sasa hivi hutaki hata kumuona.
Sitaki hata kumuona. Yaani hata sura yake sitaki kabisa kuiona. Anchosha tu.
Nimeshajua shoga yangu. Sikiliza nikwambie. Mimi najua unachomchukia shemeji. Huyo mtoto anatoka mwenye ndevu wa kiume huyo.
Wa kiume huyo.
Sasa
Awe, subo tu.
mtoto wa kiume.
Mimi sitaki mtoto wa kiume bana. Mimi nataka aje wa kike hapa nipate mwali mwenyewe.
Haya bwana, sikia. Ngoja mimi nikajiandae andae niende sokoni nikakuchukulia hivyo sijui. Umesema embe? Udongo utaki?
Sitaki udongo, sitaki udongo. Hii mimba haitaki udongo.
Mjamzito asopenda udongo jamani huyu.
Basi tuende.
Haya, twende mdogo wangu. Taratibu usije ukaanguka. Sipendi upate shida mdogo wangu. Mdogo wangu huyo.
Mr. Mgani, asante sana. Asante sana. Nilichokitaka kimefanikiwa.
Basi na mimi niseme asante sana, nikushukuru sana ndugu yangu. Naona umeniletea majibu yangu, mrejesho umeuleta. Hebu niambie vipi? Amekubali?
Yaani hapo ndio anapokuja kukosea wewe. Yaani laiti kama ungejua kichwani kuta mimi huko, usingeniuliza tena pumbavu huo. Yaani mimi naambiwa mimi mchawi. Mimi eti naambiwa kabisa na kama mtoto wa kike anaambia kwamba kama ungeolewa wewe ungejisikiaje? Yaani mwanamke akaniambia mimi ningeolewa, yaani niolewe mimi? Mimi nikaolewe. Yaani umenikosea tena, umenikosea pakubwa.
Unaenda wapi?
Naenda madrasa.
Unaenda wapi? Sadu unaenda wapi?
Soma.
Wewe si ushakataza madrasa wewe Sadu wewe? Wewe unaenda chuo kufanya nini mjukuu wangu, mbona unielewi? Wewe madrasa ndio itakayo kulisha hiyo. Na kila siku unakula madrasa. Hao ndio wanaokulisha na kuliza. Alafu mimi mtoto simpendi huyu jamani. Maana bora angekufa huyu kuliko mwanangu kufa. Hili silitaka alafu na hivi lemavu, nimezaliwa siku zake. Wewe acha upumbavu jamani. Wewe mimi simtaki kabisa alafu wewe. Wewe bidi yani ufe wewe, umepata hasara kabisa. Kwa kwanza jicho lenyewe limezaliwa njiti, alafu taira halina akili hata moja pumbavu. Kazi hapa za nyumbani uzione wewe. Mimi nikwambia mimi natamani hata nilinyonge jamani, tunaogopa serikali tu. Yaani mimi ninaniuzi hili toto hili. Wewe kazi za kufanya hapa huna wewe. Huna kazi za kufanya eti. Wewe una kazi za kufanya, mimi nitafungwa na serikali kwa ajili ya huyu mtoto jamani. Nisikize kwa makini sasa Sadu. Nielewe, nisikize, angalia huko. Nitakuosha vyombo vyote hivi.
Sasa wewe unapoongea hivyo una panic, una shout unanipanikia mimi wakati mimi nimekuomba tu msaada. Unisaidie, majibu utakayopata unipatie basi. Sasa wewe unakuja una panic, alafu sasa wewe ni mtu mzima, ina maana utu uzima wako wote huo Hauna busara. Ina maana umeshindwa kutumia busara kuongea naye yule mwanamke. Kibusara basi kama mtu mzima. Au wewe sio dawa? Mtu mzima gani wewe ovyo?
Hivi bila wewe mimi ningenikuta? Bila wewe mimi ningetukanwa. Uangalie Mgandi, vitu vingine sio na kurupuka kurupuka. Kwanza hivi Mgandi, jiangalie kwanza jinsi ulivyokuwa wewe. Unajua yule mwanamke nice kama alikuhurumia. Yaani alikuhurumia kabisa. Tazama sura yako ilivyo. Hapo mwangalie yule mwanamke. Umeonewa huruma kwa kipindi hicho, wewe ile huruma ukashindwa kuitendea haki. Na kinachokukuta hicho. Sura yenyewe huna sura mbovu. Pesa hauna. Hapo unang'ang'aniza mapenzi, mapenzi bila pesa basi uwe na sura mzuri. Sura hiyo. Wewe nini wewe? Yaani mara 10 ungekuwa na sura kama ya kwangu mimi. Mimi unipate kwa sura yangu. Hapo sura. Ndugu yangu, unafeli.
Sawa. Sawa handsome boy. Nimekuelewa. Kwa hiyo hebu nishauri hapo. Unanishauri nini? Tunafanyaje hapo?
Yaani cha kukusaidia mimi, tafuta mwanamke mwingine wewe, yule achana naye. Usilazimishe ndugu yangu. Mwanamke hakutaki. Tafuta type yako. Yule mwanamke hakutaki, sio type yako. Tena una bahati bibi yako kukosa bibi yako kumheshimu. Nisingepata tabu.
Maliza vyombo, fua na ufanye upige deki, umenielewa? Haya, osha vyombo, osha vyombo. Osha vyombo hapa, acha ujinga wako. Madrasa, madrasa. Osha vyombo. We mtoto usiniletee uchimvi hapa. Au nataka utumalize? Hebu kwanza inuka, inuka, inuka. Huu pumbavu. Hebu kwanza wewe. Eneo kupiga toshi. Unaacha kunyoshea vyombo vyangu na kazi kulia. Bado kufua, bado kupiga deki. Basi
Natia huruma. Natia huruma. Natia huruma. Natia huruma.
usilete ujinga wako hapa. Mnakaja mnakoja nini bila kufa hapa? Mnanitia hasara kuwalisha tu hapa kila wakati. Kimya. Ah, osha vyombo pale, osha vyombo. Sije nikakumaliza nikafungwa. Osha vyombo. Pumbavu wewe.
Moyo wake unajua vingi, haya moyo wake umebeba mengi.
Ah, sasa.
Vipi?
Safi vipi?
Yes, kama kawaida.
Mbona uko poa?
Niko poa, wewe?
Sasa mwenzako bwana.
Ehe.
Hivi yule rafiki yako Mgandi kweli mzima kweli yule? Maana nimekutana naye. Maneno alioniambia nikasema au kachanganyikiwa, yani maana waka. Nimeongea naye kidogo tu lakini kawaka huyo. Sijui hata na matatizo gani.
Bwana, Mgandi hajachanganyikiwa, havuti bangi wala hakuna kitu chochote kinachomsumbua zaidi ya mapenzi.
Katuli, nisikize nikwambie kitu kimoja. Najua nimekukwaza sana. Hilo nalifahamu. Na isitoshe mimi ni binadamu. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Na ndio maana leo nikaona nipate fursa ya kuja kukuomba radhi ili upate kunisamehe. Kwa sababu kiukweli kabisa ndani ya moyo wangu mwanamke pekee ambaye uliopo ni wewe. So, siwezi kwenda sehemu nyingine yoyote, kila nikikaa ni wewe tu mke wangu. Nakupenda sana.
Hivi wewe unajisikia unachokiongea? Alokuambia uje hapa ni nani? Hujui kama hapa ni kwa mume wangu? Unataka kuniharibia ndoa yangu? Wewe uliipata nafasi na ukaichezea. Niliamua kujiachisha kwako, kutafuta sehemu sahihi, kwa sababu kwako ni manyanyaso. Unaniletea kikosi cha wachawi mimi kulala nao, afu leo unakuja kuniomba samani kwa mume wangu, kwenye familia ya mume wangu. Hivi wewe una akili kweli? Sasa naomba ukome tena, koma. Sihitaji kukuona hapa hata siku moja. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Mapenzi yayo vipi?
Yaani unavyomuona kinachomtesa yeye ndicho kinachonyima mimi la. Na huko unapoona unapotoka kwa ajili yake yeye.
Sasa Mgandi yule mke kashamuacha. Kwa hiyo mapenzi yayo mapenzi gani? Au kuna sehemu anataka kuoa tena?
Bwana, mke ni yule yule, yule mke amempenda na ndo anamsababisha mpaka sasa hivi anakosa amani. Na mimi kinachonisumbua ni huu ushenga wangu mimi. Ndio kitu ambacho kinachonitesa mimi. Yaani mpaka ninajuta kwa nini niliamua kuwa mshenga.
Bibi yako akutimizia haja zako zote. Si ulinifanya mimi kama jamvi mle ndani. Ukamwona bibi yako ndio wa maana. Mimi sikuwa na maana yoyote kwako. Leo wewe ninakuomba uondoke. Tena mume wangu asije akakukuta hapa.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Ni kweli nina makosa, ila sidhani ndo uvuke mipaka kiasi hicho kwamba eti wewe uniambie mimi bibi anitimizie haja zangu. Sasa nilikuoa wewe kwa nini? Na kwa nini ukawa mke kama pale bibi yupo? Hebu nielewe basi Batuli, ni kwamba wewe ni wewe. Hayo masuala ya bibi, sijui wachawi, sijui nini, hapana. Na ndio maana nimekuja hapa leo. Sawa, tatizo ni moyo mama.
Maana mzigo wote unaniangukia mimi. Yaani pamoja kwamba Mgandi anajua kwamba yule mwanamke yule ameolewa, lakini yeye bado anampenda.
Si kashaolewa yule na mumewe.
Wewe hujawahi kupenda mume wa mtu? Kwani kumpenda mke wa mtu tatizo? Wewe ina maana hujawahi kupenda mume wa mtu?
Ah, hapana bwana. Yule mwanamke tayari kashaolewa. Hivi nyinyi hamuoni dhambi? Yule mke wa mtu tayari. Kwa hiyo nyinyi mnataka mumfitirishe, aachane na mumewe, arudi tena kwa Mgandi. Mgandi yule yule si alikuwa naye kamtesa. Sasa hivi tena ndo anajifanya kumpenda hadi anachanganyikiwa.
Kwa hiyo wewe Feti umeona dhambi za kumwachanisha mtu. Dhambi ngapi umezifanya wewe? Unazijua? Wewe kikubwa wewe na mimi tushirikiane, tujifikirie ni jinsi gani ya kumsaidia Mgandi ili tumtatue katika tatizo.
Hivi mtu mwenye upendo wa kweli anaweza akafanya mambo kama yale? Na kuuliza wewe, mtu mwenye upendo wa kweli anaweza akafanya mambo kama yale? Yaani wewe ni bogus. Wewe akili hauna. Mtoto mdogo unakuwa mchawi. Haya, naomba ondoka. Naomba uondoke. Ondoka.
Tukipelekwa kwa kikao, tukaulizwa shida nini, twagombania mapendo.
Batuli, naomba unisikilize kwa makini. Yaani mimi kukukosa wewe ni bora tukose wote, kati yangu mimi na wewe naishi naye.
Natia huruma, natia huruma.
Naomba moyo, moyo wa Tahira, moyo utie hamasa, moyo, moyo wa Tahira, moyo utie amani. Naomba moyo, moyo wa Tahira, moyo utie hamasa, moyo, moyo wa Tahira, moyo utie amani. Aya, moyo wake umebeba mengi. Haya, moyo wake unajua vingi. Haya, moyo wake umebeba mengi. Haya, moyo wake unajua vingi.